رمضان قد أهل بالصيام وأطل مصيدا أهلا وخلا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أعز الخلق وأشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وطبيب قلوبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku hii ya leo kupata nafasi kuzungumza juu la tukio miongoni mwa mambo yaliyotuka katika mwezi mtakatifu wa Ramadhani, yakiwa yako mengi. Moja katika hayo ni kuuliwa Al-Imamu Ali alayhi salam mwaka wa 40 Hijria kwa kupigwa dharba katika msikiti tarehe 19 na akatawafu kuondoka katika ulimwengu kama hunu tarehe 21 katika mwezi mtakatifu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, katika waumini kuna wanaume waliotimia uume wao, wamemsadikishia Mwenyezi Mungu yale waliyomwahidi, hawakurudi nyuma, hawakutetemeka, waliweza kupambana na kukabiliana na yale yaliyowakabili kama alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faminhum man qadha nahba, katika wao kuna wale ambao kwamba wamekwisha pita, wamekwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa minhum man yantadhir, na katika wao kuna wale wenye kungojea. Wama badalu tabdila, lakini hawakubadilisha kabisa, walikuwa na msimamo katika kusimama na haki mpaka wakakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika watu hawa ni Al-Imamu Ali alayhi salam. Mara nyingi Waislamu kwa kutojua uzito na utukufu wa mtu huyu, pamoja na kuwa wamheshimu na wampenda, lakini huwa hawapati nafasi ya kumpa haki yake kama vile anavyostahiki kupewa. Moja katika mambo aliyomhusu nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa kama alivyozaliwa katika Al-Kaaba, nyumba takatifu ya Mwenyezi Mungu, na hatima yake pia ilikuwa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwaka wa 40, baadhi ya muarikhina watuambia walikutana watu wakati wa Al-Hajj kwenye Al-Kaaba, wakawa wapanga kumuua na kumuondoa katika ulimwengu Alimamu Ali, Muawiya bnu Abi Sufyan na Amr bnu al-As. Wao katika kukaa kupanga jambo hili, subhanallah, wakidhani na wakifikiri watatua matatizo ya Waislamu na waondoa shida katika mujtama, wakiona kwamba hunu ulimwengu hapa ulipofika, fujo lote liliyoko hili ni hawa watu watatu, ni Muawiya na Amr ibn al-As na al-Imamu Ali alayhi salam. Kwa hivyo wakaona hawa watatu wauawe. Abdurrahman ibn Muljam akatukua nafasi kuwa yeye ndiye atakayemuua al-Imamu Ali alayhi salam. Na al-Imamu alikuwa akimuona mtu huyu kwa sababu tayari alikuwa ana bishara kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomwambia, ya Ali, ewe Ali, atakuwa wewe ashqal awwalina wal akhirin, mtu mbaya kabisa wa mwanzo na wa mwisho. Basi alikuwa akimwona Abdurrahman ibn Muljam, mara nyingine alikisema al-Imamu Ali alayhi salam, uridu hayatahu wa yuridu mauti au wa yuridu qatli, mimi nafanya kila namna huyu aishi, lakini yeye hamu yake ni kuhakikisha ameniua. Al-Imamu Ali alayhi salam ni ndugu yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni mkwewe, ni baba wa wajukuu zake, na ndiye yule Bwana Mtume aliyetuambia kumuhusu yeye, Aliyun maa alqurani walquranu maa Ali. Huyu Ali yuko pamoja na Quran na hii ni Qurani iko pamoja na Alimamu Ali. Yani Qurani ni kitabu llahi assamit na Alimamu Ali ni kitabu llahi annatiq. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akarudi akamwambia tena kwamba anta indi bimanzilati Haruna min Musa, wewe kwangu mimi ni cheo cha Haruni na Musa, ghaira annahu la nabiyan ba'di, isipokuwa tu hakuna tena utume baada yangu. Manzila ni ismu jins, idha udhifa ismu ljinsi yufidu lumum, yani kila nililo nalo mimi, vile nilivyo mimi, yote niliyopawa mimi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe Ali kwangu mimi ni bimanzilati Haruna min Musa. Tofauti iliyoko ni moja tu, ni kuwa wewe si mtume, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wa mwisho, hakuna tena utume baada yangu. Lakini maal asafi shadid, mtu kama huyu mwenye utukufu kama huu, watu wakaona wafanye mitingi wakati wa Alhaj, tena kwenye Baitillahi Lharam, kwenda kumwangamiza kipenzi cha Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maula almuslimin. Ilipoteremka aya inayosema innama waliyukum llahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna lsalata wa yu'tuna zakata wa hum rakiun. Aya hii iliteremka kwa sababu ya Alimamu Ali, Mwenyezi Mungu akimtangaza kuwa ndiye walii wa waumini baada ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fi jam'i tafasir fi sihahi sita, innama nazalat ala aliyin Hina tasaddaka bikhatamihi ala almiskin. Aya hii ilimteremkia Alimamu Ali akibainishwa kuwa ni walii kwa waumini kama alivyokuwa Bwana Mtume ni walii, naye Alimamu Ali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwita walii ili awe ni maula almuslimina walmuminin, baada ya kutoa pete yake kumpa maskini aliyekuja kuomba msikitini. Ibnu Hajar al-Haythami katika kitabu chake As-Sawaiq al-Muhriqa naklan an Ibni Abbas, akimnukuu Ibnu Abbas katika sahifa ya 125 taba ya 1375 asema Ibnu Hajar al-Haythami, ma min ayatin fil Quran, hakuna aya yoyote katika Qurani iliyoteremka illa wa Aliyun amiruha, illa na Alimamu Ali ndiye amiri wake, wa sharifuha. Walakad ataba Allahu ashaba Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi ghairi makan. Kuna mahali pengi Mwenyezi Mungu katika Qurani amekuwa akiwalaumu baadhi ya masahaba, lakini hakutokea hata mahali pamoja kulaumiwa Alimamu Ali alayhi salam. Wama dhakara Aliyan illa bikhair, Mwenyezi Mungu hajamtaja Alimamu Ali katika Qurani ila kwa ndia ya kheri na kumsifu. Huyu anayeyasema haya ni mwenye kitabu cha As-Sawaiqul Muhrika, aitwa Ibnul Hajar al-Haythami. Alimamu Ali alayhi salam alikuwa ndiye a'lamu sahaba, maswahaba wote kina Ibnu Abbas, wale wanaoitwa wanazuoni al-Ubadila, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Zubair, Abdullah ibn Mas'ud, wamekubali wote kwa itifaki kuwa hakukuwa na mtu wakati wa Bwana Mtume na baada ya kuondoka Bwana Mtume alokuwa na elimu ya kumjua Mungu na Mtume na sheria ya Mwenyezi Mungu zaidi ya Alimamu Ali alayhi salam. Na ndio inavyotuambia tarehe kwamba hakuna hata siku moja alikwenda kwa mtu kuuliza suala kuhusu dini, lakini watu wote waliokuweko wakati wake walikuwa wakishindwa mahali wakirudi kwake, kwa sababu aliirithi elimu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama anavyosema yeye mwenyewe, amenifundisha mimi Bwana Mtume milango 1000 ya elimu, na kila mlango Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenifungulia milango mingine 1000. Ana madinatul ilmi, Bwana Mtume asema mimi ni mji wa elimu, wa Aliyun babuha, na Alimamu Ali ni mlango wake. Na ndiye peke yake aliyeweza kusema saluni kabla an tufqiduni, niulizani kabla hamujanikosa. Siku nyingine akasema saluni an kitabillah, niulizeni kuhusu chuo cha Mwenyezi Mungu. Fawalladhi la ilaha ghairu, na apa kwa yule Mola ambaye kwamba hakuna mola mwingine, Mola ni yeye tu. Ma min aya, hakuna aya yoyote katika Qur'ani illa wa ana a'lamu, na mimi najua, bilailin nazalat am nahar, imeteremka mtana au usiku, bisahlin am bijabal, imeteremka jabalini, imeteremka mlimani. Yani navyoijua Qur'ani naijua ilivyo. Huyu ndiye Alimamu Ali alayhi salam tunayemzungumza hapa. Mpaka alifika mahali akasema, wata nyinyi lau nategemea mto nikaletewa wanaoiamini Taurati, nitawatolea fatwa kama inavyosema Taurati, mpaka ile Taurati yenyewe itatoka ushahidi kuwa mimi ni mkweli.
Na lau watu wa Injili watakuja, nitawatolea fatwa inavyosema Injili. Watu wa Zaburi nitawatolea fatwa kama inavyosema Zaburi. Watu wa Qur'ani nitawatolea fatwa kama inavyosema Al-Qur'ani Al-Karim. Walaula ayatun fi kitabillah, lau si aya moja tu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, la akhbartukum bima kana, ningaliwapa habari yaliyopita, wama yakunu, na yanayokuwa, wama huwa kainun ila yaumil qiyama, na yatakotokea mpaka siku ya Kiyama. Na aya yenyewe ni ipi? Yamhu Llahu ma yashau wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Kana alilmu yatafajjaru min jawanibih, yani akitembea ukimuona ulikiona tumbuko la elimu linavyotumbuka. Hakukuwa na mcha Mungu zaidi yake wakati wake, mpaka yuwatuambia kwamba lau tone la tembo laingia kwenye kisima, watu wakateka maji wakanoshea mimea, kukamea manyasi, mbuzi akaja akala manyasi kama yale, mbuzi yule maziwa yake mimi na nyama yake siwezi kuila, kama inavyosema riwaya. La unapawa mbingu na ardhi juu ya tungu tu, nimpokonye tembe yake moja ya mtanga sifanyi. Yani alikuwa mcha Mungu mpaka baadhi ya riwaya zasema mmoja yule katika wafuasi wake alipokuwa yuwamsifu mbele ya Muawiya bin Abi Sufyan, akaeleza hali zake na tabia zake mpaka mwisho akasema, walaqad raaituhu fi ba'dhi mawaqifih, nimewahi kumwona akiwa amesimama katika misimamo yake, fi ba'dhi mihrabih, katika baadhi ya mihrabu zake, yuwamsujudia Mola wake, akhidhan ala lahiyatih, ameshika ndevu zake, yabki bukaa alhazin wa yatamalmalu tamalmula salim, yuwalia kilio cha mwenye huzuni na yuwenda mrama kama mfano wa mtu aloumwa na nyoka anaishi katika jangwa. Wayakulu ya dunia, e ulimwengu, ghurri ghairi, kamdanganye mwingine, inni talaktuki thalatha, mimi nimekupa talaka tatu, sina haja na wewe. Yani lau utatagua katika tarehe msomi hakuna mshinda yeye, lau utatagua alokuwa akimwogopa Mungu hakuna mshinda yeye, na lau utatagua shujaa katika tarehe ya Kiislamu hapatikani kama yeye. Angalia katika Ghazwatu Khandak, baada ya Waislamu kuwasha moto katika Khandak ili maadui wasiweze kuruka kuja upande wa pili, na fikra hii ilitolewa na Salmanul Farisi, na Mtume kwa kuipenda fikra kama hii akasema, Salmanu minna ahlul bait, Salmani ni katika sisi ahlul bait. Bwana mmoja katika mashujaa waliokuwa wakipigiwa mfano, Amru bin Abdi Wud, aliruka Khandaki kama ile, akaingia upande wa masahaba, akawa yuwaranda na masahaba wametulia, na Bwana Mtume yuwamwangalia, akiwaambia watu kwamba anayeamini kama kuna pepo naje nimpeleke, anayeamini kama kuna moto naje anipeleke mimi. Wakati kama hunu Alimamu Ali alayhi salam umri wake ni miaka 18 au 20. Watu wametulia, yeye yuwainua mkono amwambia, ya Rasulullah, mimi ndiye ninayemtaka huyu. Baada ya Bwana Mtume kusema manilladhi yubarizuhu dhamantu lahu ljanna, ni nani atakayepambana na mtu huyu leo, mimi nimedhamini pepo. Fikiria ni ushujaa wa kiasi gani, utoke katika boma lako uruke moto uingie katika boma la watu, Walioko upande wa pili, kisha uwe wanadi kwamba anayetaka kupambana na wewe atoke, anayeamini kuna pepo wewe ataka kumpeleka peponi, na anayeamini kuna moto akupeleke wewe. Watu wote waliokuweko hapo hakuna aliyekuwa shujaa wa kuweza kujitolea ila Alimamu Ali. Mara ya pili Bwana Mtume akauliza, mara ya tatu, kisha akamtukua Alimamu Ali baada ya kumkubalia na baada ya kumwambia innahu Amr, huyu ni Amru, hakuna wasiwasi ya Rasulullah. Akapigwa kilemba na Bwana Mtume, akaingia katika uwanja akapigana na akaweza kufaulu kumuua, na Bwana Mtume akampa shahada ya kusema dharbu Ali yauma alkhandak khairun min ibadati thaqalaini. Hili dharba moja ya Imam Ali katika vita vya Khandak leo ni bora kuliko ibada ya majini na binadamu. Kisha akarudi akasema baraza limanu kullu, imani yote leo imepambana ala lkufri kulli, na ukafiri wote. Uko wapi ushujaa zaidi ya huu? Huyu alikuwa ni kielelezo katika ushujaa, ni kielelezo katika uchamungu, ni kielelezo katika elimu, na alikuwa ndiye mtu alobahatika kuwa karibu na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amelewa ndani ya nyumba ya Bwana Mtume, ameozeshwa mtoto wa Mtume Bibi Fatima alayha salam, amemzaa Alhasani walhuseini sayyidai shababi ahli ljanna, na hakumbuki wala haikukumbukwa wala haikunukuu tarehe kwamba kuna siku moja au nukta moja alitoka katika twaa ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa mtu kama huyu Alimamu Ali alayhi salam, hatuna uwezo wa kumkumbuka na kumueleza vile anavyofaa kuelezewa, kwa sababu anayemjua mtukufu huwa yeye pia ni mtukufu kama yule au zaidi ya yule. Anayemjua msomi huwa yeye ni msomi kama yule au yuwamshinda yule. Ni mpana sana na ni mrefu, ndimi zetu na akili zetu haziwezi kumfikia mtu alomkabili Bwana Mtume akamwambia, ya Aliyu la yaarifuka illa Allah wa ana, ewe Ali, hakuna anayekujua wewe ila ni Mwenyezi Mungu na mimi. Lakini pamoja na yote na utukufu wote na ubora wote, watu wamekwenda mbio sana kutaka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu, lakini wayaba Allahu illa an yutimma nura, Mwenyezi Mungu amekataa, lazima aitimize nuru yake. Laiti watu wangalimjua mtu huyu na wakamfuata na wakatii amri ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume vile alivyoamrisha juu yake, basi na hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na fadhila zake watu wangalifika katika kiwango cha kustahiki kuitwa watu. Watu wangaliweza kuiona ile as-siratul mustaqim, wangaliweza kufaulu kuiona ndia ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoteremsha Suratul Ra'd akasema kumwambia Bwana Mtume, antal mundhiru wa likulli qaumin hadi, wewe Bwana Mtume ni mundhir, innama anta mundhir, wewe ni mwenye kukhofisha. Walikulli qaumin had, na kila kaumu ina kiongozi mwenye kuongoza. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, ana almundhir, mimi ni mundhir, ni mwenye kukhofisha.
Wa Aliyu lhadi, na Alimamu Ali ndiye hadi mwenye kuongoza. Wabika ya Aliyu, na kwako wewe ya Ali, yahtadi lmuhtadun, wataongoka wenye kuongoka. Na imekuja katika kitabu Dalaili Sidq, naklu hadha lhadithi biainihi, naqala hadha lhadithi biainihi sahibu Kanzi Lummal, juzu ya 6 sahifa ya 157. Na vile vile Assuyuti fi Duri lmanthuri ameleta hadithi 4 zinazothubutisha kuwa aya hii iliteremka juu ya Alimamu Ali alayhi salam, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Bwana Mtume innama anta mundhir wa likulli qaumin had, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema ana almundhir, yeye ni mundhir. Kisha akamwambia Alimamu Ali wa anta alhadi, na wewe ndiye mwenye kuongoza. Lakini watu ni kama vile walivyokuwa ni watu, waliendelea kwa matukivu na chuki mpaka wakafika kiwango cha kuamua wamuue mtu mtukufu kama huyu, wamuondoe ulimwenguni. Na Mwenyezi Mungu alikuwa ashamjalia kuwa afe akiwa ni shahidi. Na katika jambo ambalo kwamba lilitokea baada ya kupigwa dharba na Abdurrahman ibn Muljam, neno lililomtoka Alimamu Ali alayhi salam, alisema fuztu, nimefaulu leo, wa rabbil Kaaba, na apa kwa Mola wa Alkaaba. Akatukuliwa nyumbani akiwa yuwauguzwa, na ashajua kwamba haya ni mauti, kwa sababu ashapawa bishara na Bwana Mtume, atapigwa upanga mpaka ndevu zake zitalowa damu. Kwa hivyo msikize sasa uadilifu na haki. Awaambia jamaa zake, musije mukaua watu ovyo ovyo baada ya kuwa mimi nimeuawa, musiue ila aliyeniua. In ana mitu min dharbatihi hadhihi, ikiwa nitakufa kwa hini dharba yake aliyonipiga, basi fadhribuhu dharbatan bidharba, na ye mpigeni dharba moja tu kama alivyonipiga mimi. Wala tumathilu birrajul, musifanye muthla huyu aliyeniua, musimfanyie muthla, mkamkata shikio mkamdhalilisha, muueni kwa dharba moja kama alivyoniua mimi. Mimi nimemsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema la tumathilu, musifanyeni muthla hata kama mwamuua alkalbu alaqur, mbwa mwenye kuuma watu bila ndia wala sababu. Yani uadilifu na haki yuwausimamisha hata kwa yule aliyempiga dharba akamuua, hataki adhalilishwe au afanyiwe zaidi ya vile alivyomfanyia yeye. Huyu ndiye Alimamu Ali alayhi salam. Na kabla ya kufa kwake alitoa wasia kwa wanawe Alimam Hasan na Alimamu Husein na kwa Waislamu wote jumla, na ni mrefu na wakati hautukubalii, lakini tutasoma vifungu viwili vitatu tayamunan, ili kama kutafuta baraka tu ya maneno yake. Usikum bitaqwa Allah, na wausia mumuogope Mwenyezi Mungu. Wa an la tabghiya dunya wa in baghatkuma, na musipige makamama dunia, musiutake ulimwengu hata kama ulimwengu utakuwa wawataka nyinyi. Wala tasafa, wala musisikitike, ala shay'in minha zuwiya ankuma, na chochote katika ulimwengu huu kilichoondolewa kwenu. Yani musifanye hamu na bidii ya kuukusanya ulimwengu, na kile mnachokikosa katika dunia kisiwape huzuni na masikitiko. Waqula bilhaq, semeni haki na ukweli. Wa'mala lilajri, na munalolifanya fanyeni kutaka malipo kwa Mwenyezi Mungu. Musifanye kwa ajili ya fakhri, musifanye kwa ajili ya ria. Yani munalolifanya lifanyeni kwa ajili ya kutaka malipo kwa Mwenyezi Mungu. Wakuna lidhalimi khasman, siku zote teteni na mtu dhalimu, siku zote pingeni dhulma. Walilmadhlumi aunan, Na yoyote yule aliyedhulumiwa, siku zote nyinyi kuweni ni msaada kwake, muwe mutamtetea. Haya ni baadhi ya maneno yake, na kuna maneno mengi ambayo kwamba twaweza kujifunza kwake yeye, bali tuna kitabu kizima kinachoitwa Nahjul Balagha. Kitabu hiki ukikielewa na ukikisoma utamjua ni mtu aina gani, na utajua amerithi ilmu ya Bwana Mtume kwa kiwango gani. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل مصيدا أهلا وخلا.